هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa nyingine tena ya kuweza kuongeza maarifa, ilmu, hikma, busara katika maisha yetu haya hapa duniani. Katika somo letu la tafsir ya Quran ya Surat Nuh ambayo tumeianza tayari, leo tunaendelea nayo katika sehemu ya pili. Na kama tulivyosema, sura hii ni muhimu kwa sababu ina mengi yanayoambatana na kazi zetu za tabligh. Ndio maana tukaichagua sura ya 71, sura Nuh. Haya, na tuanze kutazama maelezo na tafsiri ya sura hii katika sehemu ya pili. Aya ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Laylan wa nahara. Laylan wa nahara. Laylan. Kwa nini vile? Kuna idgham, sio? Laylan wa nahara. He said, Oh my Lord, surely I have called my people night and day. Laylan, night, naharan, day. Oh my Lord, Rabbi, inni, surely I, verily I, da'awtu, I have called, qaumi, my people, laylan wa nahara, day and night. Akasema, ewe Mola wangu mlezi, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, hakika mimi nimewaita watu wangu usiku na mchana. Anamaanisha nini hapo? Sasa tunatazama maelezo ya aya ya 5. Aya ya 5 inaonyesha namna gani Nabii Nuhu alayhi salam alivyokuwa akijishughulisha kwa kazi ya da'wa kwa watu wake. Aliwalingania na kuwaita kwa Mola wao usiku na mchana. Ukizingatia maneno lailan wa nahara, yaani usiku na mchana, basi utagundua kuwa hii inaashiria wingi wa nyakati alizozitumia Nabii Nuhu alayhi salam katika kazi ya tabligh. Nyakati nyingi. Ndio maana ikaja kinaya au lugha ya kufumba, ingawaje wazi, lakini hakusema muda mrefu sana, katumia maneno mawili, lailan wa nahara. Wakati mwingi kautumia hapo. Mchana aliwafanyia tablighi watu wake, na usiku aliwafanyia tablighi vivyo hivyo, lailan wa nahara. Yeye mwenyewe ndivyo anavyosema, sio kazi yake ilikuwa mchana peke yake, mchana na usiku. Ni vizuri tukakumbushana kuwa tablighi kama anavyoifahamisha Nabii Nuh alayhi salam si kazi ya nini? Part time, si kazi ya muda, bali ni full time job, ni kazi ya kudumu, na ndiyo ikawa yeye kaifanya lailan wa nahara, sio part time kwamba mimi sasa nina time, let me go, taenda tafanya tabligh, sina time, hamna tabu. Lailan wa nahara ni full time job. Sasa wewe ukiwa unafanya kazi ya tablighi ukaulizwa, usijione ni inferior, ukaona kwamba kazi gani bwana, nafanya tablighi bwana.
Akiwa mtu mwingine anafanya kazi nyingine, mathalan mkulima, wewe kazi gani? Mkulima. Wewe kazi gani? Karani. Wewe kazi gani? Mwalimu. Na wewe bwana kazi gani? Tabligh. Mbona tushaidunisha ile kazi, tunaona kama haina umuhimu wake, lakini Nabii Nuh anatuonyesha ni kazi kama kazi nyingine, full time job, kwa sababu ameifanya lailan wa nahara. Mwanatablighi anatakiwa akajitahid kujua wakati muwafaka wa kuwalingania watu, na pia ajaribu nyakati tofauti tofauti na watu tofauti kwa nyakati zao tofauti tofauti. Kuna watu wengine ukiwaendea mchana hawakusikii, ukiwaendea usiku watakusikia. Wengine ukiwaendea usiku hawatakusikia, mchana watakusikia. Kuna wengine ukiwaendea katikati ya wiki hawatakusikia, mwisho wa wiki watakusikia. Lakini iwe lailan wa nahara, na wewe ujigawanyie ile kazi yako kwamba hawa wanahitajia kufanyiwa kazi mchana, wale wanahitajia kufanyiwa kazi usiku, hawa katika wakati wa wiki, wale mwisho wa wiki, namna hiyo. Lakini iwe lailan wa nahara. Nchini Uingereza, UK, kuna mapadri waitwao night time pastors. Wanaitwa nani tena hao? Night time pastors, mapadri wa usiku. Pia wanajulikana kama street pastors. Street pastors, mapadri wa mabarabarani. Kama vile unavyoona tuna watoto wa mabarabarani, street children, na kule kuna ma night pastors. Hawa kazi zao ni kuwalingania watu dini yao ya Kikristo wakati wa usiku. Pindi vijana wanapokwenda kwenye vilabu vya usiku, night clubs, wao huwasubiri nje na kuzungumza nao na kuwaita katika dini yao. Kuna somo ambalo linaitwa chaplaincy, somo la malezi ya kiroho kwa wafungwa, wanafunzi na wagonjwa mahospitalini. Wenzetu wamelianzisha somo hili kwa sababu wamegundua malezi ya kiroho, usingoje wewe watu wakuijie msikitini, bali wewe waende, kama alivyofanya Nabii Nuh, inni da'autu qaumi lailan hautegemei kwamba kazi ile alikuwa akiifanya nyumbani watu wakimwijia yeye, bali akiwaendea, sio? Sasa na hawa wamesema tumekaa makanisani tukawasubiri vijana waje, hawaji. Sasa kama hawaji tufanyeje? Sisi tuwaendee. Wakatizama mujtama, wakakuta kuna watu mbalimbali na wengi wasiokuja ndo hao wanaokwenda kwenye ma night clubs. Sasa tuwaendee kwenye night clubs ama tusiwaendee? Wakaamua la, tuwaendee. Na wanavyokwenda hawavai kama sisi, manake makanzu au yale maguo yao ya kipastors. Wanavaa kawaida na wanavaa majacket ambayo yanaonyesha kwamba yeye ni pastor nyuma. Basi wanakwenda wanasubiri watu wakitoka kwenye starehe zao, wanaanza kuzungumza nao. Si hivyo tu, ikiwa mathalan mtu kaanguka kwa sababu kalewa, watamsaidia, watamwitia hata kama ni gari la wagonjwa limchukue limpeleke hospitali, ili kuonyesha kwamba ile pastoral care, neno hilo wanalitumia sana, pastoral care, malezi ya kiroho, care hayatakiwi tu iwe ni kanisani, ndivyo walivyogundua. Sasa kutokana na kazi yao hiyo, wamefanikiwa kuwapata baadhi ya watu ambao baada ya kuanguka, baada ya kujijua wamefikishwa hospitali, aliyeshiriki pale ni padri au ni mchungaji, wamerudi wakatolea shukrani zao. Sasa labda njia hii si nzuri kabisa ya sisi kuitumia, labda si nzuri kwamba tuseme haya jamani, maustadhi, mashehe, night club kesho twendeni tukawasubiri jamaa wakitoka pale tuanzie dawa. Nasema labda si nzuri, sio kuigwa, lakini imezaa matunda kwa baadhi ya watu. Mkitaka kujua, nendeni kwenye Google halafu andika neno hilo night time pastors.
Kisha mtatazama feedback mle ndani. Wale waliosaidiwa wanasema na mimi nataka nitoke nikawasaidie mapadri au hao wachungaji kuwasaidia watu wengine kutoka katika matatizo waliokuwa wameyafanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema nini? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kumwambia Imam Ali alayhi salam, ya Ali, la in yahdiyanna Allahu bika rajulan wahida khairun laka mimma tala'at alayhi shams. Ewe Ali, ikiwa Mwenyezi Mungu atakujalia ukamuongoza mtu mmoja tu, ni bora kwako kuliko kila ibada inayofanywa tangu kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua. Mtu huyu mmoja ukimuongoza. Sasa mimi na wewe tunataka tuongoze watu msikitini, wale si washaongoka tayari? Wasongoka wako wapi? Kule kwenye night clubs, kule kwenye vurugu, tukawatoe kule tuwalete huku. Lakini sasa tuna hofu kwamba sisi tukienda watu watatusema, shekhe, na wewe siku hizi unakwenda night club. Tutasemwa, ala, kumbe siku hizi shekhe, baada ya swala mchana kuna mambo mengine tena unafanya usiku, eh? Tunaogopa. Lakini vile vile labda kuna hofu ya kwamba nitawaingiaje wale wenda wazimu wale wana hoja zao, mimi sina, wanaweza wakanishinda wakaniingiza katika chama chao. Kwa hiyo tunabakia hivi, au labda hatujui faida ya kuongoza watu kama wale. Lakini kumbe kuna impact. Wewe fikiria yule aliyokwenda katika maanasa hayo na haramu hizo, ukampatia maneno yake yakamtua katika akili na roho, hawezi kukusahau. Na akawa yuko kwenye shida ukamsaidia, atakutafuta. Ndio maana ikawa inaitwa pastoral care. Kazi ya tablighi ni malezi, sio tu kufikisha ujumbe na kuisha, malezi ya kiroho. Sasa nachotaka kuuliza hapa, je, na sisi tunaweza kuwalingania vijana wetu kwa kuwafuata katika vilabu vya usiku? Nini maoni yenu kuhusu hilo?
Labda au kuwaendea kule.
Hatujasema kuingia. Kuingia ni haramu ila kwa dharura.
Haya, sawa, kuendea hapo kuendea.
Ndio.
Lakini kwa sababu sisi tuna sehemu nyingi za kuwapata watu, mbali na misikitini, mbali na kule kuendea kwenye night club, kuna baadhi ya sehemu nyingi tu, kuna mazishi, kuna mikutano tofauti tofauti ambayo watu wanaiweka. Kuna namna ya kuunda vikundi kuwateka wale vijana au kuanzisha kitu chochote katika sehemu yako, wakijua kwamba wale vijana wanaokwenda labda night club kule, kuweza kuwapata katika mazingira yale yale yao wanaokwenda kule, wahusishe na mradi fulani ambao watakuwa wanahitajika kufanya na wauone kweli una faida. Ni njia moja ya kuwazuia wasiende kule, badala ya labda shehe, kwa sababu kiukweli, kwa mtazamo wa macho ya watu, jamii itakapokuona umeelekea sehemu kama ile na nini, watakuwa na mtazamo chanya.
Iko haja kwa kila sheikh ama mubaligh kuingia baadhi ya sehemu ili kuwapata hao vijana, kwa sababu wale wanaoingia klabu ni vijana wengi wao, na kuna sehemu watapatikana tofauti na pale, mathalani viwanjani. Kwa hivyo mubaligh anaweza akajihusisha na ile michezo na yeye akaingia pale, lakini baada ya pale huwa kidogo kuna mawaidha yanafanyika baada ya michezo. Kwa hivyo wewe kama mubaligh unaweza ukaingiza maneno yako pale, na baadaye wanaweza wakayafuata polepole na wakawa ni jamaa zako na wakaingia katika njia ambayo uliyoko wewe. Kwa hivyo hiyo ni njia moja. Ya pili, kuna sehemu zingine kama michezo ya draft. Kwa hivyo usije ukaona mubaligh kwamba ni langu, lakini mubaligh asije akaona kwamba ni haramu kukaa kwenye draft. Anaweza akakaa kwenye draft akaangalia mchezo vile ulivyo, lakini baadaye utakuwa umepanga kwamba utaongea kitu gani na watu, bila shaka katika yale matatu utakayoongea watachukua mojawapo, na bila shaka utaweza kupata watu.
Moja hapo Nikisema night club simaanishi zile night clubs tu ambazo zimeandikwa night clubs, lakini naweza club yoyote. Kwa mfano umetoa mfano mzuri kwenye drafts, michezo ya vijana, mahali kuna video mathalan ambayo siku hizi zimekuwa ni maarufu. Je, unaweza ukakaa nje kusubiri jamaa wakija au wakitoka kupata kuzungumza nao kwenye michezo kama hiyo? Kwa hiyo vizuri kuongeza fikra kama hizo. Na
Kwamba iko kweli hiyo haja, na vijana pia mara nyingi wamekosekana katika sehemu za ibada kwa sababu ya kutoshirikishwa kwa kamilifu katika zile sehemu, kwamba labda sehemu pengine kuna kituo, kuna wazazi, kuna kamati, kuna wazee. Sasa vijana wanaambiwa wao kazi yao ni kuswali tu, hakuna lolote ambalo wanahusika. Ambapo leo nasema kwamba wazee ni watu wa kukaa na kuhudumiwa na vijana. Kwa hiyo kwa mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfano pengine vijana watahusishwa kwamba nyinyi mtaswalisha, mtatoa dua, mnaandaa futari kwa wazazi, kila kitu. Sasa watajiona kana kwamba kumbe kweli sisi tunahitajika hapa. Sasa kwa hivyo zile sehemu ni wafuate wakati leo na hapa sasa hivi.
Mimi nilikuwa na wazo sana kuhusiana pale feri. Kila nikifika pale feri huwa najaribu kufikiria, je, kwa nini hatuwezi kuja sisi hapa Waislamu tukazungumza, wanazuoni wafundishe
Unapozungumzia feri manake kwenye kivuko hapa Mombasa.
kivuko Yani watu wanaopita pale ni wengi sana. Kufikia asubuhi, kutoka asubuhi mpaka jioni kuna mamilioni watu wanavuka pale. Na kama ni fikra zinazorushwa pale ni za Wakristo peke yake ama za vichekesho. Na vile vichekesho, anayezungumza vichekesho si kwamba vitabaki pale, yule aliyevisikia atakwenda navyo kule mbele. Je, kama sisi Waislamu tuna baga yetu pale, wangapi watachukua?
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, akasema ewe Mola wangu mlezi, hakika mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Katumia wakati wako wewe mwanadawa, unapokuwa mashughul, unapokuwa busy, unapokuwa umetingwa na kazi wakati wa mchana kwa kazi zako nyingine, basi ukiweza utumie wakati wako wa usiku kwa da'wa, na kama huwezi hilo usiku, basi fanya kazi hiyo mchana. Na kama unaweza kufikisha ujumbe usiku na mchana, basi matokeo yake ni makubwa zaidi. Sasa napenda maoni yaliyotolewa, tusijifunge jamaa, kwamba mimi ni mwalimu wa chuo, mwalimu wa madrasa, kazi yangu inaanza saa 9 baada ya watoto kutoka skuli. Kwa hiyo kazi yangu mimi itaanza saa 9 watoto wakitoka skuli. Chuo kinamalizika 12. Kwa hiyo kazi yangu mwisho ni saa 12. Siongezi, sipunguzi. Lakini kuna kazi ya kazi na kuna kazi yangu mimi ya kunisaidia baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sikuweza kuyafanya majukumu yangu mengine mchana, basi nifanye usiku, au nifanye usiku nifanye mchana, kwa sababu kuna masala ya kiakhlaki baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ya kiakhlaki ni yale kwamba kama wewe umekubaliana na mtu kufanya kazi masaa kadhaa, yale kadhaa baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu yatimize yote yale mlokubaliana. Kwani kaida inasemaje ya usul? Almu'minuna inda shurutihim, waumini wanalazimiana na masharti waliowekeana. Tunatoa hadithi, Mtume aliambiwa na Arabi, ningoje hapa, akamngoja, au tutakutana mahala, akaenda. Kwa nini isiwe na sisi katika kazi zetu? Sasa wakati wetu ni muhimu kuweka katika jinsi ambazo sisi wenyewe tunavyoona kwamba utafanya kazi sawa sawa. Aya ya 6, falam yazidhum duai illa firara. But my call, Nuhu anasema, but my call has only increases their flight more. Flight hapa ni kuflee. Flee Fleeing manake ni kurun away. But my call has only increases their flight more. Falam yazidhum duai illa firara. Lakini wito wangu, duai, wito wangu, lam yazidhum, haukuwazidisha au haukuwazidishia, illa firara, illa kukimbia. Sasa walikimbia wakienda wapi hawa? Maelezo. Nabii Nuh alayhi salam kila alipowaita watu wake katika mwelekeo na dini sahihi, jambo hilo halikuwazidishia ila ni kumkimbia, firara. Kila alipowalingania na ndipo wao kila walivyomkimbia. Kukimbia hapa maana yake ni kumkimbia yeye ili wasisikilize lile analowaitia. Farru minhu, na sio farru ilaihi. Farra minhu, alimkimbia. Farra ilaihi, alimkimbilia. Si ndio tunazungumza Kiswahili hivyo jamaa? Sio kama wale jamaa mara nyingine wanasema da, marashi haya yananuka vizuri, marashi yananuka vizuri. Ni makosa, sivyo? Kwa sababu marashi yanafanyaje? Yananukia vizuri. Sasa hapa katika Kiarabu vile vile Nuhu anasema falam, Mwenyezi Mungu anasema falam yazidhum duai illa firara. Tusichukulie neno firara kwamba walikimbia kumkimbilia Nuhu, la, bila shaka iko wazi, lakini tunazungumza ki umri wetu, kiwango chetu. Farru minhu, walikimbia kumkimbia yeye na sio farru ilaihi. Iko aya katika Qurani inasema wafirru ila Allah, firru fafirru ila Allah, fafirru ila Allah. Manake nini? Kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, mkimbilieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mrejeeni Allah, irji'u ila Allah, fafirru ila Allah. Sasa Nabii Nuh kama hapo anavyoeleza Sheikh Tusi katika kitabu At-Tibyan kwamba hilo neno firru ni kumkimbia. Sasa jifikirie wewe, tutoke kwa Nabii Nuh tuje kwako. Hebu jifikirie wewe kama hayo yatakukuta. Kila ukiwafanyia watu tabligh, basi na wao ndio wanazidi kukimbia. Nabii Nuhu aliendelea na kazi yake na hakuwa na mwingine wa kumshtakia ila ni Allah mtukufu. Je, wewe? Ndio yale tulozungumza jana. Wewe ukiingia katika hadhara, shajua tu maana mshia, sio shia, unajua wanazungumza mie, lakini utaendelea na kazi au utahama? Jamani, naomba transfer, sitaki kukaa hapa. Nabii Nuhu hakufanya hivyo, ingawaje mwisho tutakuja kuzungumza, isionekane kama aliomba dua haraka haraka. Sasa hiyo ya kwamba yeye aliendelea na kazi ni kitu muhimu. Aya ya 7 anasema wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wa asarru wastakbaru, hii alifu hii hapa, hii wastakbaru inaitwa nini hiyo jamaa? Hamzatul wasli. Ingine inaitwa nini? Haya ni mambo madogo mnawasomesha watoto katika mwanzo mwanzo, sio zile hurufu alhijaia, kwamba kuna hurufu shamsia na kamaria, halafu kuna hamzatul wasli na hamzatul qat'i. Sasa hamzatul wasli kazi yake nini? Kuunganisha. Ikiwa unasoma kama hivyo maneno wastakbaru na istikbara, sasa hii huitamki wastakbaru, wastakbaru istikbara. Lakini ingelikuwa ni hamzatul qat'i tungesemaje? Wastakbaru.
Wastakbaru istikbara. Sasa muhimu hapa ni kwamba kama wewe unamfundisha mwanafunzi akafika wa asarru wastakbaru, aanzeje hapo? Istikbara, ustukbara, astakbara. Sasa hapo tunarudi tena katika masala ya fi'li na namna gani ikiwa kuna herufi zimeanza mwanzo hapo. Haya ni masala tunachangamshana katika warsha kama hizi kujikumbusha. Mara nyingine tunapitiwa, tunashika mambo makubwa ya madogo yanatutoka. Kwa hiyo kama mwanafunzi umemsomesha, soma haya. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru. Anakwama hapo. Wastakbaru, unganisha. Sasa tusianze tena kutiana adhabu, tuelekezane. Haya, wastakbaru, simama, istikbara. Rudia hizi mbili, wa asarru wastakbaru istikbara. Kidogo kidogo inakwenda. Sasa haya ni katika masala ya kusoma, lakini kwenye Kiingereza wanasema and whenever I have called them that you may forgive them. You kwa capital Y ni Mwenyezi Mungu, wewe, may forgive them, they put their fingers in their ears, cover themselves with their garments and persist and magnify themselves in pride. Kiswahili, na hakika mimi kila nilipowaita ili upate kuwaghufiria, walijiziba masikio yao kwa vidole vyao, wakajigubika nguo zao, na wakakamia na wakatakabari vikubwa mno. Lugha kubwa. Nabii Nuhu huyo anasema jamaa, wa inni kullama da'awtuhum, kila nilivyoita, litaghfira lahum, kwa ajili wewe wasamehe. Walifanya nini? Ja'alu. Nini maana ya ja'ala hapo? Kuweka. Wada'u. Ja'alu, wada'u, waliweka. Lakini kuna mashekhe wa aina mbili hapa. Kuweka vidole vyao masikioni mwao ni kuweka namna hii au ni kuweka hivi? Naam, maanake kama mtu hataki kusikia anafanyaje? Anaziba, lakini hasa anatumbukiza vidole, sio? Haya, sasa vidole Kiarabu vinaitwa nini? Asabi, kimoja. Sasa wao walitumbukizaje vidole vyao vyote katika masikio yao? Ala, okay, kwa hiyo walikuwa wengi, sawa. Lakini vile vile ni kinaya. Kidole ni hichi chote Kiarabu, hii sehemu ya juu ni ncha ya kidole. Mwenyezi Mungu anasema walitumbukiza. Wewe unaweza kutumbukiza hata nusu ya kidole chako kwenye masikio? Lugha ya mafumbo kwamba waliziba masikio yao, hawakutaka kabisa kusikia. Ja'alu asabi'ahum, waliweka vidole vyao, fi ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, katika masikio yao. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Sasa maelezo yake ni kwamba Nabii Nuh alayhi salam anamshtakia Mola wake kutokana na vituko vya watu wake. Kila alipowaita kwa ajili ya manufaa yao, waliyaziba masikio yao kwa vidole vyao ili wasisikie anayoyasema. Kama hiyo haitoshi, wakajifunika nyuso na vichwa vyao kwa kujigubika kwa nguo zao, ili wasione wala kusikia yale asemayo nabii huyu wa kheri, amani iwe juu yake. Inadi yao yasemekana kuwa inadi ya kaumu Nuhu, upinzani, ile rejection yao kumpinga Nabii Nuhu iliwapelekea mpaka ilifikia mahala kuwa baba alimchukua mtoto wake na kwenda naye mpaka kwa Nabii Nuhu na kumtahadharisha naye akisema, ewe mwanangu, tahadhari na mtu huyu asije akakupoteza. Allahu akbar. Unamshika mtoto wako mkono, mnaenda kwa Nabii Nuh, mwanangu, tahadhari na mtu huyu, naye yuko pale, asije akakupoteza. Mimi Baba yangu alinileta kwake nilipokuwa kama wewe, kunitahadharisha naye kama ambavyo na mimi ninavyokutahadharisha naye. Sisi tumefikia kwenye tablighi ya namna hiyo jamaa. Mtu anamleta mtoto wake, mwanangu sikiza, huyu tahadhari naye sana huyu. Babangu mie nilipokuwa mdogo kama wewe alinileta kunitahadharisha na huyu. Ndio Nabii Nuhu akaishi miaka mingi, sivyo? Baba yangu mimi nilipokuwa kama wewe alinileta akanitahadharisha naye, na wewe sasa umefikia umri ule niliotahadharishwa na mimi nakutahadharisha na huyu. Wallahi alikuwa na subira kubwa. Ndio maana tukawaita hawa mitume, Mwenyezi Mungu amewaita kwa jina gani? Ulul, wenye subira kubwa. Msubiri kama walivyosubiri mitume ulul azmi. Yani pale unaweza uka break down ile mental capacity yako ikaharibika, ukaona sasa mimi hii kazi imeshanshinda tena. Lakini kila ikitokea mkumbukeni Nabii Nuhu alayhi salam. Hiyo Sheikh Tusi katika Tibiana anasema. Sasa tazama maneno ya Kiarabu yalivyokuja. Haya hapa anasema waqila inna ar-rajula minhum kana yadhhabu bibnihi ila Nuh fayaqulu libnihi ihdhar hadha la yughwika au la yughwiyannak fa inna abi qad dhahaba bi ilayhi wa ana mithluk fahadharani kama hadhartuk. Dhakarahu Qatada. Qatada ni mmoja katika tabi'in, anasema hii limepokewa hadithi hii hivyo kwamba qila, imesemwa inna rajula, kwamba mtu minhum, miongoni mwa kaumu Nuhu, kana yadhhabu bibnihi, alikuwa akimchukua mtoto wake ila Nuh, kwa Nuh, fayaqulu libnihi, mtu akimwambia mtoto wake ihdhar hadha, tahadhari na huyu, la yughwiyannaka, asije akakupoteza. Fa inna abi, hakika baba yangu, qad dhahaba bi ilayhi wa ana mithluk, alinichukua kunitahadharisha na huyu kama mimi ninavyofanya. Fahadharani kama hadhartuk, nikachukua akanitahadharisha kama ambavyo na mimi nakutahadharisha na wewe. Dhakarahu Qatada. Huyu bwana ni shekhe, huyu ni ustadhi na ni mwalimu. Hebu tupe na wewe maoni yako kwanza. Tunazungumza habari ya kwamba dawa Nabii Nuhu aliwaita watu wake lailan wa nahara. Uingereza kuna mapadri au mapasta wachungaji wanakwenda usiku night clubs na sehemu nyingine kwenye vijana kuwalingania dawa. Sisi huku kwetu tufanyeje?
A'udhu billahi as-samil alim minash shaitani al-la'inir rajim. Jaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa nazala alayhi al-Quran wa khataba an-nasa jami'an. Lam yufarriq bayna ar-rajuli wa imra'atin wala bayna al-ghaniyi wal-faqir wala bayna al-qawiyyi wad-dha'if wala bayna al-arabi wal-ajam, kulluhum indahu sawa wa kullun mas'ulun amama Allah. Nabii Allah Nuhu alikiwalingania watu wake mtana na usiku, lakini ulinganizi wake kwa watu wake ulikuwa hausaidii, bali walikizidi kumkimbia mpaka ikafikia kadhia ya tufani. Sisi Waislamu la kufanya hivi sasa si kwenda makanisani wala kwenda mabaa wala klabu kulingania watu. Ni sisi tu tukiwa tutakuwa Waislamu kweli, vitendo vyetu viwe ni vya Kiislamu kweli, akhlaki zetu ziwe zitajengeka Kiislamu, itashinda kumwita mtu kumwambia ndo usilimu. Ndio Al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam akasema, kuweni walinganizi Wa kuwaita watu kwetu sisi kwa tabia zenu njema, sio kwa ndimi zenu. Kwa hivyo sisi la kufanya kabla ya kufanya bidii kutaka kuita watu huku, kwanza sisi tulioko huku ndani tuwe tuko kweli na tuwe tunazo tabia kweli za Kiislamu na za Kiahli Baiti, basi moja kwa moja tutakuwa twalingania watu. Na Uislamu si kuswali tu na kufunga tu na kuhiji tu na kutoa zaka, na ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar wal jihadu fi sabilillahi biqadri al-istita'. Kila mmoja afanye bidii kwa kadri ya uwezo wake kuilingania nafsi yake yeye mwanzo. Akifaulu kujirekebisha yeye, atakuta watu moja kwa moja warekebishika kwa tabia zake yeye. Ulinganizi si kwa zipaza sauti wala si kwa maredio. Hiki ni kimoja katika vyombo vinavyofaa kutumika, lakini kuna vingine muhimu zaidi kuliko hivi, na ni zile akhlaqi na tabia zilizokuja na Ahli Baiti Rasulillah. Kwa hivyo la kufanya sisi sasa hivi kwanza ni kuwa wa kweli na kuwa mukhlisina katika hili jambo, na tujipambe na tabia njema.
Kama alivyosema shekhe hapo, tuanze na sie wenyewe, lakini haina maana tusiwaendee wengine. Msimuelewe kama amesema msiende kufanya dawa. Jijenge wewe kwanza, sio halafu uendee wengine. Na Nuhu alianza kwake, ndio maana watu hawakumwambia ala, mbona kwanza wewe huanzi na mtoto wako? Alianza kwake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie bihaki Muhammad wa ali Muhammad.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول